Katika maisha tunayoishi kuna mengi sana ambayo yanasikitisha, yanatisha, yanasisimua. Na kuna wakati mwingine unakaa chini unasema ama kweli duniani kuna mengi sana. Sasa leo tunaenda kulifahamu kaburi la ajabu sana ambapo kuna mengi sana yatakuacha mdomo wazi. Hili ni kaburi walimozikwa wanawake wawili, Henrietta pamoja na Susanna. Ilikuwa ni mwaka 1865 na mwaka 1867. Hawa walikuwa ni wake wa bwana mmoja aliyekuwa anafahamika kama Samuel Bean, ambaye alikuwa ni raia wa United States, ambapo nje ya kaburi hili aliandika herufi zipatazo 225, ambapo chini yake kulikuwa na maneno yaliyosomeka msomaji tukutane mbinguni. Herufi zilikuwa na tafsiri gani unadhani? Twende moja kwa moja. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hapa ndo sehemu pekee ambapo tutakujuza mengi sana, tutakufundisha mengi sana. Huu ndo ulimwengu wetu, tunajiita Real Time TV. Kila kitu tunachokuletea ni cha ukweli na uhakika. Twende sasa, ambapo kila siku katika maisha yetu tumezoea kuona makaburi mengi duniani yanaandikwa neno RIP, ikimaanisha rest in peace, yani kwa Kiswahili pumzika kwa amani, ambapo baada ya neno RIP hufuatiwa na jina la marehemu na pengine na ujumbe mfupi wa kueleweka kumhusu marehemu. Lakini hili lilikuwa ni tofauti sana kwenye kaburi la wake wawili hawa wa tajiri aliyekuwa anafahamika kama Dr. Samuel Bean, ambaye alikuwa ni raia wa huko katika jimbo linalofahamika kama Massachusetts huko United States, waliofariki kuongozana, maskini ya Mungu. Bean yeye alizaliwa mwaka 1842 na aliweza kuishi huko Ontario, ambapo aliweza kuoa mke wake wa kwanza aliyekuwa anafahamika kama Henrietta Bean. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1865. Mke huyu aliweza kufurahia maisha na mumewe kwa takriban miezi 7 tu, kisha akaweza kufariki. Bean alihuzunika sana, lakini akamzika mkewe huyo na kuacha maisha mengine yaendelee. Baadaye mwaka 1867 alioa tena mwanamke aliyeitwa Susanna. Huyu pia ilikuwa ni kama mke wake wa mwanzo. Miezi mitatu tu baadaye na yeye akaweza kufariki. Huyu naye akaenda kumzika karibu sana na mkewe wa mwanzo katika makaburi ya Rushes. Halafu akaunganisha makaburi hayo kwa kuyajengea katika jiwe moja refu sana. Yaani kwa nje liliweza kuonekana kama ni kaburi moja, ila ndani yake yalikuwa ni makaburi mawili walimozikwa wake zake hao wote wawili, ambao wote hakufanikiwa kula nao maisha vizuri, maana mmoja aliweza kufariki baada ya miezi 7 tu baada ya kuweza kumuoa, na mwingine baada ya miezi 3 ya ndoa akaweza kufariki. Ambapo katika kaburi hilo moja refu kiasi aliandika jumla ya herufi 225 zilizochanganyikana na namba chache. Kiukweli zilionekana kama hazina maana kwa yeyote atakayeweza kuziona, ambapo herufi hizi kiukweli hazikuwa na muunganiko wa maneno. Labda useme kuwa ukiziona unaweza kuelewa mwandikaji alitaka kumaanisha nini, kama ambavyo unaweza kuona katika video. Maneno pekee yaliyokuwa yanasomeka chini yake yaliandikwa msomaji tukutane mbinguni. Na mambo haya yalipelekea watu wengi sana kuweza kuogopa kuendelea kulifuatilia kaburi hili na herufi zake zilizokuwa zimeweza kuandikwa katika kaburi hilo. Wengi sana waliamini inawezekana kaburi hilo lina mambo mengi sana ya kustajabisha, ambapo siri ya herufi hizo iliweza kubakia kwa Bean mwenyewe mpaka alivyofariki mwaka 1904 kwa kuzama baharini akiwa kwenye mashua akielekea huko Cuba. Baada ya mashua hiyo kuweza kuzama ndipo akaweza kufariki, na kutokana na umbali wa kusafirisha maiti akazikwa huko huko na kuzifanya herufi zake kwenye kaburi la wake zake kuendelea kusumbua akili za watu wengi duniani. Wengi wakashindwa kuelewa kaburi hilo, zile herufi na zile namba ama kweli zilikuwa zina maana gani? Ikabaki kitendawili. Miaka mingi sana ilipita bila kujulikana kwa siri ya herufi hizo alizoweza kuziandika hadi ilipofika mwaka 1942 ambapo mlinzi wa makaburi katika eneo hilo alipodai kuwa amefanikiwa kuunganisha herufi hizo na kupata ujumbe, lakini akasisitiza kuwa hataweza kuzungumza kwa kuwa anaogopa sana. Iko hivyo, sijui tuendelee.
Au ndo mmechoka? Anyway, duniani kuna mengi sana ya kutisha, kuna mengi sana ya kustaajabisha. Sasa ni kweli mlinzi huyo aliweza kubaki na siri yake kwa madai kuwa anaogopa kuongea hadi alipokuja kufariki siku chache tu baadaye. Siri ikaendelea kuwepo. Hakuna aliyeweza kuziunganisha herufi hizo na kupata maana yake halisi. Ilipofika mwaka 1970, mwanamke mmoja mzee wa miaka 94 asiyekuwa na uwezo wa kuzaa alidai kuwa ameweza kutambua ujumbe kutoka katika herufi hizo. Alisema alianza kuhesabu herufi 7 za juu kushoto, kisha herufi 7 za chini, halafu kwa kutumia aina ya kusoma zigzag aliweza kugundua ujumbe ulioweza kuandikwa. Akaweza kugundua imeandikwa In memorial Henrietta, first wife of Bean, who died 27 September in 1865 aged 23 years. Aliandika barabara nyingi ambazo ilikuwa ni Kiingereza, ambapo tafsiri yake ilikuwa ikisema kwamba katika kumbukumbu ya Henrietta, mke wa kwanza wa S. Bean aliyefariki Septemba 27 ya mwaka 1865 akiwa na umri wa miaka 23, miezi miwili na siku 17, na Susanna mke wa pili aliyekufa April 27 mwaka 1867 akiwa na umri wa miaka 26, miezi 10 na siku 15. Wake wawili bora ambao mwanaume mmoja hakuwahi kuwa nao walikuwa zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sasa wako mbinguni. Mungu anisaidie hivyo kukutana nao huko. Msomaji, tukutane mbinguni. Baada ya mwanamke huyo kusoma na kueleza kile alichoweza kukisoma, pia akafariki, huku siri tayari ikiwa imeanza kujulikana juu ya kile alichoweza kukiandika na kukimaanisha, lakini haikujulikana hasa ni nini kilikuwa nyuma ya ujumbe huo. Maana ni kweli walioweza kusoma walifariki kama maandishi yalivyoweza kusomeka ama maandishi yalivyoweza kusema. Miaka ilizidi kwenda huku herufi hizi zikipotea na watu kuja kuzichora tena upya kwa kurudia mule mule zilimokuwa zimeweza kuchorwa na Bean miaka mingi nyuma, mpaka baadaye miaka ya karibuni kaburi hilo lilipoweza kuondolewa pamoja na makaburi mengine pisha shughuli za miundombinu. Miaka ilizidi kwenda huku herufi hizi zikipotea taratibu na watu kuja kuzichorea tena ili kuweza kudumisha kumbukumbu juu ya kaburi hilo, ambapo walikuwa wakirudia mule mule zilipoweza kuchorwa na Bean, na mpaka baadaye miaka ya karibuni kaburi hilo lilipoweza kuondolewa pamoja na makaburi mengine kupisha shughuli za miundombinu. Na hilo ndilo kaburi la kipekee, kaburi la maajabu. Wengi sana walikuwa wakijiuliza ni nini siri iliyopo katika kaburi hilo. Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. We love you. Kila siku tunakuletea makala nzuri zenye kusisimua. Karibu sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Tunakupenda sana. Enjoy siku yako iwe poa sana. Bye bye.